Kinyama zaidi kwenye the platform ya Nyanza FM Radio. Ladies and gentlemen, ni aje bana, karibu sana. Mimi niko poa, Bibo Rama, that's my name by the usual, lakini Agama girl
Jisami Kidedea bibi yake hapa.
ndio sasa. It's another day na tuko kwenye the inbox na stories zote kali ambazo zime happen kwenye game ya Bongo Flava.
Yeah. River.
Leo bwana, tasnia ya burudani kama tumeamka vibaya hivi na taarifa za tanzia, tuseme hivyo.
Yeah, tumeamka vibaya, majonzi, huzuni. Yeah.
Yes.
Yeah, man.
Hem, tupe kidogo kuhusiana na issue.
Bwana, bad news ni kwamba sisi watu wa burudani, tasnia ya burudani, sanaa hivyo, kuna bad news, taarifa mbaya ni kwamba tumempoteza moja ya madirekta mahiri kabisa ambaye anafahamika kama director Nisha, Nisha Babe.
Yes. Nisha. Yes.
Yeah, by the way, alikuwa Nisha bwana alikuwa ni director maarufu wa video mbalimbali ikiwemo video za wasanii wa Bongo Flava, ambaye pia ni mtoto wa kwanza wa mhubiri maarufu kabisa Arusha kutoka kanisa la Ngurumo ya Upako, Dr.
Mama. Yeah, sure. Joe Davi. Okay.
Joel Davi.
Yeah.
Aise, nabii mkuu.
Yeah, sure.
Lakini pia Nisha amefariki bwana saa 8 usiku wa kuamkia leo, saa 8 na dakika zake 9 usiku wa kuamkia leo Disemba 12 mwaka huu hapa 2023.
Kuamkia leo. 12.
So sad.
Oh.
Familia ya Dr. Jodavi imethibitisha kutokea kwa kifo cha mtoto wao huyo.
Tumzimanisha bana. Yes.
Yeah. Na kusema msiba unafanyika nyumbani, I mean, kutokana na maneno ya mzee mwenyewe mchungaji nabii yaya, anasema kwamba kijana wao Nisha, I mean, kifo cha kijana wao Nisha kimetokea, lakini pia msiba utafanyika katika nyumba ya Matamko Kisongo jijini Arusha, kwamba taarifa zaidi zitatolewa na mtaendelea kujuzwa.
Joe Davi. Arusha pale, Ushuani
Kwa hiyo muendelee kukaa updated na sisi Nyanza FM, tuko hapo kwa ajili ya kuwapeni taarifa kama hizi hapa.
namna ambavyo zina happen.
Lakini pia sio hapa tu Bongo kwamba tuna majonzi
You see? Before ujaenda huko, ukibaki kwa Nisha hapo hapo, nataka nikupe jambo kidogo kuhusiana na yeye na mapinduzi ambayo aliyafanya kwenye tasnia ya Bongo Flava, hasa kwenye upande wa kuongoza video.
Yeah. Okay. Yeah.
Haraka haraka tukianza kutaja wale madirector ama waongozaji wa video ambao tumekuwa tukiwatambua, utakuta na mtu mzima kama Adam Juma ndo alikuwa anafanya poa sana miaka 2000 na hapa, au sio bana? Lakini after Adam kukaja mapinduzi kwa mtu mmoja anaitwa John Kalage.
Okay.
Alifanya mapinduzi poa sana, kwa nakumbuka video ya Tabasamu ya Blue, lakini pia video ya Natamani ile ya QJ Makamua na video nyingine ambazo zilikuja kiutofauti, alifanya mtu mzima John Kalage.
Okay.
After Kalage alikuja mtu mzima Nisha Babe ambaye alifanya hizo kazi. Tuliona kina Joh Makini amefanya nao kazi, kina Ben Pol, lakini pia Shilole, au sio bana? So ni mmoja kati ya watu ambao walifanya nao kazi. Na after yeye ndo wakaja hao ambao tunaona sasa hivi kina Hanscana, yes, kina Khalfani.
Kina Hanscana. Kina Kene.
After kina Khalfani utawaona sasa hivi kina Kenny, kina Jose na vitu kama hizo.
Yeah.
Kwa hiyo ana maua yake pia ameyafanya.
Kuna huyu, kuna director mmoja ni maili sana wa Singeli. Naona anafanya fanya sana Singeli. Anajiita nani huyo?
Watu wako sasa.
Kuna director bwana naye anajitahidi. By the way, yote ni ku appreciate na tutaendelea kumkumbuka.
Yeah, for real.
By the way, amefanya mapinduzi, amefanya na mimi at the first time naona Nisha Baby, so ni huyu dada huyu bidada Nisha huyu actress huyu mwigizaji.
Yeah, big time. Yeah.
Lakini nilipokuja kugundua kwamba ni mwamba huyu hapa bwana.
Yes.
Ai, say endelea, I mean, amen.
May his soul rest in peace. Tunasema amen, amen.
Yeah.
Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Bwana ametoa jina lake. Yeah.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini pia kwa wenzetu majirani zetu Afrika ya Kusini nao tunaona tumeamka na tanzia pia.
I say. Yeah, pia kuna msiba.
Mwanadada Zahara.
Mwanadada Zahara, mwanamuziki, mwimbaji kule, I mean, waziri wa sanaa na utamaduni Afrika Kusini, ambaye anafahamika kama Zizi Kodwa, amethibitisha kutokea kwa kifo cha mwimbaji maarufu kabisa nchini humo aitwaye Bulelwa Mukutana almaarufu kama Zahara, ambaye ametutoka akiwa na umri wa miaka 35 tu, bado mdogo sana.
So sad. Yes. Yeah. Maarufu kama Zahara. Yes. 35. Bado sana. Yeah.
Ya, bado mdogo sana, ambaye alitamba sana na nyimbo mbalimbali ikiwemo na Loliwe.
Yes, Loliwe.
Ya, moja ya ngoma zake ilienda Loliwe.
Kali sana. Ina message fulani hivi. Yes, kali sana.
Ya, okay. Zahara pia amefia hospitali ya jijini Johannesburg alikokuwa akipatiwa matibabu na kutokana na matatizo ya ini yaliyoanza kumsumbua wiki 2 zilizopita.
Okay.
Na hapo nyuma kuna watu walimzushia sana kifo, unajua kabla ya kifo chake kuna mwimbaji huyu amekuwa akizushiwa sana kifo mitandaoni hivi karibuni, hadi kulazimu familia yake kukanusha mara kwa mara kwamba bado yupo na hajafariki.
Yeah, sure. Okay. Yeah.
Kwamba watu unajua kutokana na maradhi aliyokuwa anamkumba, si unajua sisi wananchi kwamba kuna watu waleta this and that kwamba tayari Zahara tuko naye, mpaka ikapelekea Familia yake kubonga na kuwakanushia watu kwamba Zara bado yupo, lakini kwa sasa tamko rasmi limetoka kutoka kwa familia kwamba hatuko naye tena.
Hapo sasa. Ndugu yangu. Bado yupo. Okay. Yeah.
Kwa hiyo naye tunasema may her, yes, Amen.
May her soul rest in peace, tunasema amen. Juzi tulishuhudia uzinduzi wa taasisi ya mtu mzima Professor J maarufu kama Professor J Foundation.
Yeah. Foundation, yeah.
Tumeona watu wengi sana wamejitokeza, wasanii, makampuni mbalimbali wamejitokeza kumchangia, na one day after Professor bwana amerelease EP yake. Unajua na EP ambayo inaitwa Nusu Kuzimu Nusu Peponi, ndio jina la EP ambalo mtu mzima Professor alilitoa, Nusu Peponi.
Okay. Okay. Nusu kuzimu, nusu peponi, okay.
Kubwa zaidi ni kuelezea kile ambacho alikutana nacho kwenye situation zile siku 462 ambazo alikuwa anapambania afya yake, lakini pia yani kuna muda ulifika mpaka anakata pumzi.
Okay.
Taarifa za nyuma zilizungumza hivyo, kwa hiyo utaona ni vitu gani ambavyo watu walikuwa wanazungumza, kwa maana mapigo ya moyo yalikuwa yanasimama. Kwa hiyo amerelease hiyo EP Nusu Kuzimu Nusu Peponi, ngoma nne ndani yake. Ya kwanza ni siku 462 akiwa na mtu mzima Walter Chilambo, yes.
Ah, ina ngoma nne? Okay.
Lakini track number 2 ni track ya kuitwa Calling akimshirikisha King Kiba. Track number 3 inaitwa Hayakuhusu akiwa yeye mwenyewe, na track number 4 ni Shemeji Shemeji akiwa na mtu mzima Ndela Ndela ambaye alifanya poa sana akiwa na Tanzania House of Talent THT, lakini pia right now anafanya mitikasi yake mwenyewe. So ni ngoma nne ambazo zinapatikana kwenye EP ya mtu mzima Professor JG Mitulinga ambayo imetoka.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo wewe shabiki wa Bongo Flava, you got your time, dondoka kwenye madigital platform enjoy nazo. Baadhi nimeangalia YouTube kuna namba zinasogea, lakini pia nimeangalia Boomplay kuna namba zimesogea.
Okay.
So mtu mzima Professor hajawahi kukosea. Usiwaze kuhusiana na sauti yake, zingatia maujanja ambayo unayapata kwenye hizo EP ama kwenye hiyo EP yake ambayo amerelease usiku wa kuamkia leo.
Okay, na
Yeah.
Okay, sawa. Na kwa wale wadaku, unajua tumeongea we are down kidogo kutokana na hizi stories za tanzia na whatever kwamba kuna msiba na nini.
Yeah.
Kwa wale wadaku ambao they like, unajua kuna vitu wanapenda.
Si ndio?
Hii hapa sasa Mama Zuchu almaarufu kama nani, Dija, yeah, Omar Kopa.
Bi Khadija Omar Kopa.
Bwana amekuja. Unajua zimekuwa nini nyingi sana kutokana, I mean kuhusiana na binti yake kwamba she ana date na Diamond pasipo na ni mtoto wa Kiislamu, kwamba bi mkubwa yeye mamake anaichukuliaje, yeye kama mama aliyeshika dini anaichukuliaje.
Yeah. Diamond Platnumz.
Na kuna kipindi hata Mwijaku alimwattack akamwambia kae chini na binti yake aongee naye, mambo anayofanya hayaendani na dini, na wakaja juu mama na mwana design kama hii hapo.
Okay.
Sasa jana pia kuna moja ya sehemu alikuwa akifanya interviews akasema kwamba yeye hajui kama binti yake ana mahusiano na mtu.
Acha noma.
Wakamuuliza, je, ushawahi kuona binti yako anabusiwa hadharani na ulichukuliaje? Akarudi tena akakanusha akasema mimi sijawahi kuona. Mimi mpaka Ore ndo najua kwamba tayari she's taken, kwamba ana mtu, mimi simjui huyo mtu ambaye mnamsema nyie.
Like serious.
Akakanusha.
Kwa yale ma vibe tunaona kwenye ma stage, kwenye ma surprise ya ma hotel, ma birthday.
Akakanusha. Alo, bi mkubwa haoni, kavaa tinted,
So crazy bwana, so crazy.
haoni bi mkubwa haoni.
Okay, according to yeye. Hatuwezi kumpinga.
According to yeye haoni, ndo anavyodai hivyo.
Okay.
Lakini pia bidada Zuchu pia mwenyewe kwenye hapa na pale anakuja kuulizwa kwamba wewe unaangalia nini kwenye kupenda mtu, akadai kwamba mimi I don't consider chochote, ni mradi it's all about love, hata aje mtu kutoka huko majararani still bado nitampenda.
It's all about love. Thank you.
Wewe unahisi inawezekana kweli?
Okay. Yeah, of course. Unajua kila mtu ana machaguo yake na kila mtu ana vipaumbele vyake pia.
Ah, no. Leo hii
So you never know.
Zuchu kaanza kumsikia na wanetu kwamba Zuchu anatoka na mpima Amini Mokota Makopo.
What's happening? It's all about love, man.
Ah, no, no.
Si unasema na moyo wako.
Atamficha, atamweka hadharani, atamficha.
Si ndio? Alright, itoshe kusema au kuna nyingine extra?
Yeah. Ah, no, itoshe kusema.
Alright, thank you. By the way, ni Nyanza TV Tanzania mjini YouTube, tuko live pia right now kupitia Nyanza FM Radio 89.5, Simiyu, Shy Town, some places, maeneo ya Mwadui, Oya Oya wanatucatch, lakini pia Mara kuna baadhi ya mitaa Bunda, Serengeti and stuff like that, Rock City, Magu, Kwimba na vitu kama hizo.
Yeah. Yeah. Magu,
So endelea kutune in, lakini YouTube ni Nyanza TV Tanzania as we told you. Make sure una subscribe mitaa hiyo, una comment na kila kitu kinakuwa fresh.
Una like, una share.
Me personally ni Bibo Rama, ni check pande hiyo. Instagram ni biborama.co, lakini pia Jisami mjini IG wanakuchekije mdogo wangu?
Okay, ni Jsami underscore productions.
Okay.
Yeah.
Ai. Itoshe kusema we call it a day. The inbox hapa, endelea kuenjoy na Nyanza FM Radio. Ciao, bye bye.